Tukae. Hilo tembele hilo usilifanyie urembo urembo tena. Kwenye kupika wewe vabua tu vabu, halina damu hilo. Songa ugali, wengine tuna madonge makali sana jamani.
Hey, jamani msinipelekeshe. Narudia tena, msinipelekeshe kama gari bovu. Nitaacha mimi tembele yenyewe kupika.
Ndio hivyo hivyo ujeuri wako. Toka asubuhi mpaka mimi nimwagie miuchafu yenu.
Ha? Umemwagiwa, umenyweshwa. Hii yote kwa sababu domo lako liko wazi. Yaani wewe kukikucha tu, utaki mada ikupite. Mdomo ngenge ngenge, kila kitu unataka kudaka, kila kitu unataka kudaka. Yaani wewe umestahili ulichopewa.
Shenzi.
Jamani, jamani. Hivi mna shida gani lakini damu kubwa angalia mtatusha michanga. Nimesema mboga hivi ndio nini? Mboga yote tunajaa michanga hivi jamani. Ah, afu watu kae. Hata unaenda wapi? Anapika nani hapa? Tutakula michanga bure jamani.
Hilo kubwa jinga hilo.
Hiyo pia njoo sogea hapa. Njoo useme hapa hiyo pia yako. Hiyo pia naitaka hapa.
Damu kubwa unamsikia anavorojoka.
Hem, kamlete, kamlete kwanza.
Unamsikia anavorojoka yule?
Kamlete.
Pumbavu mkubwa. Wewe tukae. Njoo pumbavu wewe. Wewe usije huku leo. Mbwa wewe. Yaani wewe tukae hela mimi nakuua mwenye kwa mkono wangu na kutanguliza hela kabla babako mzazi. Kichwa kaa pasi ya mkaa. Lione ulimi kaa nyoka. Sasa lala huko huko. Na ukija huko tunakumwaga damu. Lione kwanza kenge wewe. Sasa tunapika chakula ndani na kula uli leo.
Choyo hilo, wewe si mchoyo, hasa kujua nani?
Ah, mchosha ngazi yako Mwaija.
Na si shangazi yako vile vile. We shangazi yako, mi shangazi yangu, huyo Nyamigulu naye shangazi yake, zafanana.
Pumbavu wewe. Yo, mbwa wewe, kaba mkubwa wewe. Pua kama juisi kafiri. Damu kubwa. Unamwona ndugu yako kule? Unamwona ndugu yako kule? Hey. Yaani huyu Ali. Ali.
Ila hawa
Hujawazoea tu.
hawazoeleki. Usiniambie kukaa nao mbali miaka miwili unafikiri wanaweza kawa tofauti.
Yaani nilidhani watakuwa wamepunguza angalau.
Kwenye umaskini huu mama zako wapunguze nini?
Naona umeshiba mifano yao Mashavu.
Sijakuelewa.
Umekuwa kama wao. Umevaa tabia zao.
Bibi, wewe umekuwa nani? Ili hali unategemea mtoto asiyekuwa na baba.
Babake yupo. Yupo Mashavu.
Bibi, hajakuoa. Umezalishwa tu. Umezalishwa kama si wa Kikala alivyobakwa na wanaume 10. Alivyokuwa Manyara huko Bahamedi. Nikapatikana mimi nisiyekuwa na baba. Au tuseme kama alivyozalishwa Mwada wa Kikala, alivyojichanganya siku zake za hatari kwa wanaume wawili na ajui yupo wa kumpa mwana.
Mashavu, Mashavu.
Ndio maana mimi nataka kurekebisha historia kwa kuolewa ndani ya ukoo huu na kuwa na ndoa yenye amani kuliko huyo Chiku Kikala.
Mashavu. Kwani mama mdogo Chiku anapitia changamoto?
Muda wowote unaweza ukamwona hapa.